Chifu, utakuja kumuumiza. Jaribu kuongea naye.
Kuna kifaa kingine cha kuongea nayo zaidi ya huu mdomo? Huyu anadharau. Kanichukulie shoka. Fata shoka. Zamda, kama unajua natania kwenye hili sitani, huwezi kunitia aibu wenye himaya yangu. Wewe nilikutafuta, sio fi kukupoteza.
Nasema baba, mimba matwanji.
Kijana, unalitambua kosa lako? Nikwambie tu, lengo la mkulima yoyote ni kuvuna mazao yake akiwa salama usalimini na akayapeleka wenye kuuza ikiwa hivyo hivyo. Na mimi kama chifu nikafanya hivyo, lakini ukiwa na akili timamu ukaenda ukaharibu mazao yangu, angali nimeshapata mteja. Imekakaje hii?
Chifu, mimi bado sijaelewa unamaanisha nini.
Sio kwamba hujaelewa na maanisha nini. Wewe unajizima data. Zamda ni binti yangu na nimemuozesha kwenye utawala wa mbuzi kwa ng'ombe 20. Wewe ukiwa na akili timamu ukaenda ukamharibu ukamchaza limimpa. Sasa nikwambie tu, nakupa siku 7 ulete ng'ombe 20 nyumbani au urudishe usichana wa binti yangu.
Kwa nini umenikamata ugoni?
Nisamehe mume wangu. Mimi sitarudia tena. Sasa tafuta kwenda kulala, nenda kalale. Sitakufuata tena.
Umefanya wanaimaya wamejua na umemtia aibu yule binti. Kwa kitendo ulichokifanya utakilipia.
Na nafanya hivyo kwa sababu tu baba yako ni mshauri wangu, la sivyo awa ningekupaswa bichwa lako ili shoka leo lingekubarasua. Sasa fanya hivyo ambavyo nimekwambia.
Chifu, kwenye ng'ombe 20 nilikuwa napenda kipindi analeta ng'ombe 20 aje na pepeta kimbo 3.
Wewe mara ngapi nakwambia kwamba kwenye jambo la umuhimu acha mambo yako ya ziaka. Kaza! Kaza! Nyambi, Wewe ndo msukuma mwenzangu.
Kine baba. Ehe, niwekeraga.
Na kuamini huyu asipofanya nilivyomwagiza, tumpanguse nkandila zake na panga.
To shida baba.
Tia chakula mwanangu ule.
Mimi nimeshiba mama.
Umeshiba umekula nini?
Sijisikii kula.
Mwanangu, magumu unayopitia yote Mungu ana makusudi yake. Mungu hajawahi kumpa mtu jaribio ambalo hawezi kulimudu. Kumbuka pia usimlaumu baba yako, hata wewe una makosa. Chakula hiki ule.
Amenipa siku 7 na nifanye moja kati ya haya mawili, kupeleka ng'ombe 20 au kurudisha bikira ya binti yake. Na nisipofanya hivi, hii himaya ndaiona chungu. Na amesisitiza na amesema amenipa adhabu ndogo sana. Hii yote kwa sababu ya heshima yako kwenye hii himaya. Yaani
Inabidi utoroke.
Eh?
Pole sana. Kumbe wewe ulikuwa na mahusiano na Matwanchi?
Kutoroka?
Ndio.
Naenda wapi mimi?
Uende katika himaya ya nyoka. Nitafanya utaratibu upokelewe, na hakikisha utakapotoka hapa asikuone mtu yeyote yule ndani ya ngome hiyo, na utatoka usiku. Usimwambie mtu yeyote yule. Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo we kalibalanga migongo.
Chocolate pige mama we
Kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Upita kundamiwe kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Kenda kugoroka mama we kalibalanga migongo we kalibalanga migongo.
Mume wangu, mimi kuna jambo nataka nikushauri.
Kama ni kuhusu Zamda, sitaki kusikia chochote. Kama una jambo lingine niwekelage.
Sina jambo jingine, nataka jambo la Zamda nikushauri.
Sitaki ushauri.
Heshima kwako Kudabashi.
Na nyinyi muheshimiwe. Mbona unaniita? Kuna shida? Malikia! Sogo. Huyo Kimbugi yuko wapi?
Kimbugi! Fanya haraka.
Kimbugi, Zamda yuko wapi?
Jana usiku tulivyokuwa ndani tumelala, Zamda alitoka ndani na kunikanya nisimwambie mtu yoyote.
Kelele! Chance! Nyanoko. Unasemaje? Unaniambiaje? Unaongeaje? Nimesikia kweli? Eh? Nasikia vizuri. Kuna mtu wa kutoa amri zaidi yangu? Umenikosea vya kutosha. Kipepe, Kimbugi, sasa piteni mtaani mpaka mwanangu apatikane na mumulete hapa akiwa salama.
Lakini chifu, mimi hapa.
Kelele! Unataka kuongea nini? Mnajua kwamba tumeshachukua ng'ombe za watu, himaya ya mbuzi, watasemaje? Watatuonaje? Watatuambia nini? Na unajua tunapata misaada mingapi kutoka huko? Nenda mkamtafute. Toka! Chai.
Chifu, punguza hasira.
Ndani! Ndani! Nyambi,
Kilehe baba.
Hizo ni dharau. Wameleta dharau. Huyu mtoto sasa amechambia kisu, nitamnyosha. Yani anata